Rais Nicolas Maduro amefunga mpaka wa Venezuela na Brazil huku mgogoro wa madaraka ukiendelea kati yake na Juan Guaido, kiongozi wa upinzani anaendeleza juhudi za kuingiza misaada ya kibinadamu nchini humo licha ya kuzuiliwa na jeshi. Guaido amekuwa katika magari yaliyoingia Colombia kubeba msaada uliotolewa na Marekani akikaidi amri ya jeshi la Maduro kumzuia. Maduro amefutilia mbali msaada wa kibinadamu wa Guaido kama njama inayotumiwa na utawala wa Marekani kuingia kijeshi nchi hiyo yenye utajiri mkubwa wa mafuta. Guaido ameapa kuingiza Venezuela msaada huo ifikapo kesho Jumamosi. Mvua kubwa imenyesha katika miji mingi ya mashariki mwa China katika jimbo la Zhejiang na kuharibu barabara pamoja na kuathiri maisha ya watu. Mvua ilianza Februari 7 na kulingana na idara ya hali ya hewa, vituo 61 kati ya 66 vinafuatilia hali ya hewa vimerekodi historia mpya ya mvua kubwa kuwahi kunyesha sehemu hiyo. Katika mji wa Lishui kwenye kaunti ya Guangyuan, mvua kubwa imesababisha mto kujaa maji na kuathiri maisha ya maelfu ya watu. Zaidi ya barabara 20 za vijijini zimeharibiwa huku maporomoko ya ardhi 200 yakitokea. Kwa mujibu wa idara ya hali ya hewa katika jimbo la Zhejiang, mvua zinatarajiwa kuendelea kunyesha hadi mwezi Machi. Makamu wa rais wa China Han Zheng amefanya mazungumzo na mwana mfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman mjini Beijing hivi leo Ijumaa. Mohammed pia aliongoza mkutano kuhusu ushirikiano kati ya China na Saudi Arabia, na viongozi hao wawili walisaini na kushuhudia utiaji saini wa mikataba kadhaa kuhusu ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. Vyanzo vya habari vinasema Saudi Arabia inapanga kusaini mikataba ya awali ya uwekezaji katika viwanda viwili vya kusafisha mafuta na viwanda vya dawa nchini China. Na mataifa ya Ghuba yamekuwa yakiongeza ununuzi wa silaha katika miaka ya hivi karibuni, kama ilivyoonekana katika ununuzi mkubwa wa silaha za kijeshi kuwahi kufanyika katika maonyesho ya kimataifa ya ulinzi yaliyofanyika Abu Dhabi mwaka huu uliosainiwa na Marekani na mataifa ya Kiarabu. Jeshi la UAE limesaini ununuzi wa silaha wa takriban dola bilioni 5.4 katika maonyesho hayo, wataalamu wakisema unachangiwa na kuyumbayumba kwa hali ya Mashariki ya Kati, ugaidi na mzozo kati ya mataifa hayo.